Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wizara. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Kilosa, sasa ulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, lini serikali itakarabati na kufufua reli kutoka Kilosa hadi Kidatu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Kilosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa vipindi tofauti imeendelea kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji katika maeneo mbalimbali nchini. Kuhusu ufufuaji wa reli kutoka Kilosa hadi Kidatu, serikali kupitia TRC katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023 na 24 imetenga jumla shilingi bilioni 3.4 kwa ajili ya kuanza kazi za awali za marekebisho na ufufuaji wa njia katika kipande hiki chenye urefu wa kilomita 108 ambayo imefungwa kwa muda mrefu zaidi. Reli hii inaunganisha reli ya kati Tazara na eneo la Kidatu. Aidha, kwa sasa TRC imekamilisha tathmini ya kihandisi ikiwemo makadirio ya gharama ya mradi engineering estimates na inaendelea na ukamilishaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya kumwajiri mkandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kumwomba Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge pamoja na wananchi wa Kilosa kuwa na subira wakati serikali inaendelea na juhudi za urejeshwaji wa njia hii ambayo ni muhimu kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Lengo la serikali ni kuendelea kufanya maboresho katika maeneo yenye mahitaji ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma za usafiri na usafirishaji.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo yanatia moyo wa kuanza kufufuliwa kwa reli hii muhimu kwa uchumi wa Tanzania. Na maswali mawili madogo ya nyongeza. Moja, ningependa kujua ni lini hasa mchakato wote huu utakamilika, time frame, ili wananchi wa Kilosa, lakini wananchi wa Mikumi na wananchi wa Kilombero wajue ni lini reli hii itaanza kukarabatiwa. Lakini swali langu la pili la nyongeza, kwa kuzingatia kwamba mji wa Kilosa sasa utaunganisha reli tatu, yani reli ya sasa ya MGR, reli ya SGR, na kwa sababu kutoka Kilosa mpaka Kidatu inaanza reli ya Tazara Kidatu mpaka Mlimba. Maana yake sasa mji wa Kilosa utaunganisha reli tatu. Je, serikali ina mpango gani wa kuifanya sasa Kilosa kuwa ndio logistic hub kubwa katika nchi yetu inaunganisha reli hizi tatu, na ukichukua reli ya Tazara ina uwezo mpaka wa kufika Zimbabwe, Zambia na Afrika ya Kusini na Namibia, ili mizigo ya katika reli hizi iweze kuhamishwa na makonteina kwa urahisi katika mji wa Kilosa ambao sasa una stesheni kubwa mbili ya MGR na SGR na uwezo wa kuungana na reli ya Tazara.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Profesa kwa sababu swali lake linagusa sehemu kubwa sana ya maeneo ya mashariki na kati mwa Tanzania. Na kwa kuwa reli hii ilikuwa ni muhimu sana miaka ya nyuma kwa nchi za SADC, kuanzia nchi za South Africa mpaka Uganda, serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan inao mkakati madhubuti wa kufanyia kazi jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ameuliza ni lini? Jibu ni mwaka huu wa fedha 23/24 tumekwisha anza mchakato wa kimanunuzi na pengine ifikapo mwezi Februari tayari tutakuwa kwenye hatua kubwa zaidi. Swala pia nauliza ni upi mkakati wa serikali wa kuifanya Kilosa kuwa logistic hub? Tayari kwa sababu tayari reli ya MGR, SGR na Tazara zinaungana. Kwanza nataka nimhakikishie kupitia SGR na MGR tutajenga kituo kikubwa cha mizigo katika eneo hilo la Kilosa, na tayari tumeshaanza upembuzi yakinifu katika kuhakikisha tunatimiza jambo hilo na hivyo kuifanya Kilosa kuwa ni logistic hub kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameuliza hapo awali kwenye swali lake la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Jamii.